Hebu muongelee kwanza Kachala kidogo.
Kachala mimi namkubali sana kwa uwezo aliofikia, maamuzi yake kutoka rohoni na nafsi. Kutokana na mimi nilikuwa ni mtu wa maharibiko zaidi ya Kachala, ila
Ulikuwa unakula vitu?
Sio nakula vitu, nikikuonesha mwili wangu mimi na mistari kama nimechanjwa wembe, kumbe ni reli.
Acha basi. Acha basi.
Ila naishukuru Mount Meru imenipa msaada angalau kidogo najielewa, hela yangu na uwezo wa kuipata nikala, ila bado kuna kimoja sijakiacha.
Nini hiyo? Ngada.
Pombe ndo sijaiacha.
Kwa nini sasa? Si unaweza ukaamua kuacha mwenyewe?
Hapana, na uwezo wa kuweza kuacha, ila kampani inanisumbua kutokana na mazingira. Unajua Ya kulala barazani sio mazuri, kwamba lazima ili ile baridi usisikie, upige kevanti uchanganye sijui na valu na nini.
Mazingira uliopo sio? Lazima Kwa hiyo riziki mnaopata haitoshi kinyewe kupanga chumba.
Kwa uwezo wa kupanga chumba, endapo nitakuwa mvumilivu wa kuvumilia koromeo linywe maji lisionje makali, mimi nitakuwa na uwezo huo pale mahali nina mahali kwa uhakika 3,000 yangu inaitwa naeka. Ila hata juzi nilipoenda msibani nimeenda na shilingi 28,000 ambayo ilikuwa mfukoni kwa ajili ya chuo, lakini maono yangu tu ilinituma nyenda kasalimie nyumbani. Kufika ngamkuta mjomba wake baba ameuawa.
Ameuawa tena.
Alafu alikuwa tu hata sio mraibu wa maunga wala avuti bangi, yeye ni pombe masigara.
Na
Alafu huyu ni mwenyekiti wa vijana, ana miaka 20, ila ni mwenyekiti wa vijana wale wa chini ya miaka 18 kwa ajili ya uongozi. Picha yake ningelikuwa nayo hata angalau nikakuonesha hilo lijamani likubwa ili limbunga ili mimi roho inaniuma tu, naona ile mkono hii hapa ya kwangu nikifanya hivi ndo limkono, lakini Mungu Mungu amlaze mahali pema peponi.
bonge la mtu Amekufa. Pole sana my brother.
Kutokana na
Wewe kwani Mount Meru wewe ulienda kufanya nini?
Mount Meru pale nilifika kwa ajili ya kwenda kujibadilisha kutoka kwenye uraibu wa madawa kulevya kurudi katika hali ya utulivu, ila baada ya muda kuna stress kama ninavyokueleza, masuala kuboresha malezi ya kulala.
ya maisha, Kwamba wewe ulikuwa unakula zako unga na pombe pia ulikuwa unakunywa, lakini mwisho wa siku ukaacha.
Pombe nilikuwa sipendi. Nilikuwa ni mtu wa unga.
Kwa hiyo mwisho wa siku ukaacha.
Mwisho wa siku nikajitambua niliyoyakuta mimi, nikikuonesha hata majeraha nilionayo.
Hebu tuone kidogo.
Nikikuonesha hii, alafu shingoni usipaguse, utapaona, ila usipaguse kwa sababu pakiguswa Hapaumi, pananipa mashauku kama kisharuala, yaani kwamba nimeguswa sehemu alafu na tendo ni chini, ndio hiyo hiyo siku moja.
Panauma. Hebu, sehemu ambapo
Achana na hizi nyingine ambazo ni tofauti.
Hebu.
Hii kwenye picha ambayo nilikataa isioshwe pale Mawenzi Moshi mjini, nilijikuta kwenye wheelchair niko hivi, wenzangu picha zao wako kwenye stranger wamelala.
Naona paka Kuna mwanao hata mmoja ambaye alishaikufaga unamjua kwa sababu ya madawa?
Alifariki kwa ajili ya madawa kutokana na alikuwa akipambania riziki zake ili apone na watoto waishi, na ameacha mapacha wawili.
Acha basi.
Huyo ni maarufu kwa jina Nyau Remi au Joakim Ramazani Remmy Ongala.
Anaitwa Remi huyo au Joakim?
Hapana, maarufu ni Nyau.
Alikuwa namba. Au Nyau ndio jina maarufu.
Tulikuwa
Alikuwa anaishi wapi?
Moshi mjini, maeneo ya KCMC.
Alikuwa lakini huyo alikuwa anachukua kikiona cha kwako anakitamani anaondoka nacho.
Na sio cha kwako, yeye ndo kanifundisha hadi kukamata wadudu waitwao kuku, mbuzi. Mimi nilikuwa sijui kuwashika wale, mimi nilikuwa ni mjanja wa kutime ile tu dirishani, kamata kwa mikono, nguvu za asili. Lakini kutokana alinikubali jembe, mimi nilikuwa nikimwekea gadi. Wewe fanya yako huko, ufara amki. Ila mwishowe nimeona ni sarende, nyoshe mikono juu soba.
Kwa hiyo sasa hivi uibi ufanye nini?
Sitamani kuiba cha mtu tena.
Hebu mwambie kijana mmoja ambaye anapenda sana kutamani vya watu, lakini wewe yote kwa yote na ugumu wako wa maisha bado utamani kuchukua cha mtu.
Kutokana na nilichokutana nacho mimi jela nimeenda zaidi ya mara 30.
Kuba babake.
Lakini kesi nilizoongea nimefetua zilikuwa aidha kuna ya 30, kuna ya 7 mara tatu kwa mpigo mmoja, ambayo wewe unadaiwa umeiba mbuzi tatu hao hapa. Alafu hawa mbuzi tatu kesi yake huyu anakufunga kivyake, huyu anakufunga kivyake, huyu kivyake, kama manyoya ya kuku yanavyohesabika, nyekundu, nyeusi, nyeupe, kwisha. Lakini hivi sasa nimeamua kunyosha mikono juu.
Na ni kweli bora hata ulipoamua kunyoosha mikono, maana hii mikono baba, ukiamua kutukaba hii baba, cheki hii mikono, ukiamua kutukaba
Sio hivyo, angalia panga nilizozuia tu, sitaki macho Hizo ni mguuni chini.
Hizi ni panga. Kwa ulikuwa ng'amba zamani.
Kwa ufupi, angalia ndichofanya.
Ah, amekata ile mshipa.
Na hadi kibali cha kuingia hospitali pale natakuwa inaitwa tendoni.
Mshipa wa hii.
Baba, umeongea vizuri.
Kwa maana ya kwamba ili asiwe anakimbia.
Sio anakimbia, panga tatu kwa mpigo, nilikatwa ikabaki kipisi kiko chenyewe, ukarudi juu, ukakimbilia mguu.
Yaani hichi kidude hichi.
Mguu
Mwamba ashakatwaga hichi.
Mguu lilala hapa. Umeona hapa?
Eh.
Ila madokta wa Mawenzi Moshi mjini.
Ah, mwanangu umepita masekeseke mpaka
Ndio maana siwezi kuvaa kiatu.
Eh, wewe kiatu ivai.
Hivi vidole sasa hivi vinanyooka kidogo baada ya, ila kuna muda wa baridi asubuhi nateseka mimi kutembea, na ndio maana mimi kiatu changu ni cha wazi kama hivyo, yaani kwa ajili hivi vidole visibanwe, vikibanwa
Kwa mwanangu wewe sasa hivi mtu akaamua anakupa biashara ufanye, unaweza kufanya biashara yako?
Naitumikia kama anavyotumikiwa padri au shehe anavyotumikia pale masjidi.
Lakini sasa itabidi uache na pombe.
Pombe ndio kitu ambacho najitahidi sana nikipinge kutokana na hii nakunywa kutokana na ukaribu wangu mimi na jamaa zangu.
Basi sawa mwanangu, mimi naomba wewe pia uwe miongoni mwa target yangu ya kusaidika. Unaweza ukawa next target pia baada ya mwanangu huyu jamaa yule white
Huyu hapa Kimbinyiko.
Kimbinyiko, baba Kimbinyiko, eh, huyu Kimbinyiko sawa.
Naamini
Baada ya Kimbinyiko na fini wewe.
Naamini unachokiongelea aiza ikawa ni halali, kwa sababu baada ya nitakuwa na fagara na wewe pembeni kidogo, nikueleze ukweli wa mambo tofauti na niliyokuambia ndani.
Okay, imeisha hiyo.